Sura tu mtaani.
We, mimi sio shangedele, upo mdogo wangu?
Usijibishie, usishikie kiuno, umesikia?
Hey, lazima nikushikie wewe, si mdogo wangu tu wewe.
Mdogo wako mimi kwanza lini nimekuwa mdogo wako? Nikiongea damu kwanza kausha, umesikia? Usinifuatilie.
Unanga utumbo tu.
Mwangalie sura yake.
Muone naye huyu.
Na wewe nyamaza. Mama unamwambia nani? Hamna faida.
Ndoke. Baba unanisha. Sasa mimi nifanye nini?
Jamani. Sogea bwana wewe. Jamani Moze huyu. Jamani Moze.
Unajua jamaa huyu.
Ah, wewe hujamzoea tu. Hamna. Unajua. Ndio naingia sasa kijijini.
Ndio nafika hivi ndugu zangu.
Bwana
Kwa hapa mko mnaelekea shamba?
Ah, hamna, tuligesha mtu alikuwa vijiweni, tunajua vijiweni hapa.
Kweli kabisa. Kweli kabisa kijiweni. Acha mbakijiwe, mbakijiwe acheni. Sasa ni mizigo nyumbani. Mimi nimeingia leo, chukua mizigo nyumbani. Mizigo tu nyumbani. Tunakuongea sasa nyumbani. Poa. Taratibu tutafika nyumbani, sawa? Haina shida. Miaka mingi sijaona ndugu zangu. Ah, nilikuwa naamisi sana mjini yani. Au huko. Nilikuwa na
Mwanangu nacheza. Oh, nacheza. Yaani hapo nakumbuka. Nakumbuka kwa Mama Sauda hapo. Ngoma mwanangu nacheza mimi. Nacheza. Oh, kainama. Kainama. Yaani hatari. Yaani hapo kwa Mama Sauda. Yaani hapo. Mwanangu nacheza.
Kumbe mpo huku.
Jamani.
Ah, tena pa michongo ya town bwana.
Nini unasemaje?
Njoo kupa michongo ya town wewe. Vipi?
Jamani. Vipi?
Fresh inakuwaje?
Mzima.
Vipi tena rafiki yangu? Bwana. Kama michongo ya town huko.
Town ndio mdudu gani wewe?
Sema hapo mambo hapa jua kali sijazambo kama bwana.
Sasa tukivulini, kivulini.
Kivulini hapa jua kali sana bwana. Kivulini. Vipi bwana?
Kivulini bwana.
Na wewe vipi totoro? Njoo basi au. Njoo jembe tu acha jembe.
Wewe katoka mjini tumsikilize wewe.
Michongo ya town, michongo ya town. Yaani town bwana mambo kama haya hakuna mnatafuta nini? Ndapata TB bure. Nini bwana? Ah, wewe mmetulia mavunja vunja.
Unajua nini?
Kazi bwana. Ule sasa michongo ya mjini. Michongo ya mjini.
Ndio nini michongo?
Michongo ya mjini, yani process za mjini, maisha jinsi kule mjini ndio hizo michongo inaitwa mjini.
Maisha mazuri.
Maisha mazuri mjini, town huko napokaa mimi boss. Boss Moze, PDG, WCB Wasafi salamu mimi.
Kama unajulikana.
Yani uko town napokaa mimi town yani. Mimi sina bonge la kazi manager. Yani na mjumba na migari, yani eti nyumba hii. Nyumba gani? Nyumba Hii sio nyumba town, inaweza ukakata kuku anaishi humo.
Ya mwenyekiti akauza.
Sio nyumba.
Humo.
Kwa sababu pale town hapo karibu pale town pale boss ni na bonge la mgorofa. Alafu nyumba yangu sasa karibu na bahari.
Tunaenda wote.
Wasana sania wanaomba sana misaada. Oh, salamu, tupe mapesa. Okay, Diamond mimi ndo nalisha sana. Mempela juzi amejenga nyumba South ya Shazali.
Kama mjini.
Mimi bosi, yani bonge la bosi. Town huko, ya bonge la bosi yani. Hii ni mchongo kwa town yani.
Ataenda wote. Ama nyumba au vipi?
Sio hii nyumba. Yaani town, sio nyumba, town sio nyumba. Kwanza hii unaweza kupata maradhi, si vumbi hili. Vipi mbona shangaa sana wewe?
Nakusikiliza.
Unavyotudanganya, nasema tudanganya, unavyowadanganya yani. Huko mjini inaitwa baskeli.
Utotoro, we mjini hujafika.
Nyingine hizo.
Subiri, huyu ndo anajua. Wewe si umetoka mjini?
Sasa kama anajua, kaeni naye huyu akufundisheni.
Wewe hujui. Huyu katoka mjini.
Huyu si anajua, anakufundisheni.
Wewe, huyu katoka mjini.
Na hapa kazi nikifanya nakula mimi peke yangu. Ni kaeni hapa katoka mjini. Mmekaa hapa mnasikiza tu upuuzi wake huyu.
Sio ndio?
Huyu muongo.
Kaja na hela, wewe kaja na hela huyu mjini anatugea.
Mimi namjua huyu. Huyu namjua mimi kuliko nyinyi. Sasa nyinyi kaeni hapo, mimi naenda kazi, kaeni. Ukuta nikimaliza huku nikimaliza, hela mnapata pungufu.
Yaani umesikia? Sawa.
Kamanda Tatizo.
Mwambie
Safi, karibu sana. Nashukuru kwa kupokea wito wangu.
ndio.
Na tatizo kwanza, karibu sana, tukae kwanza. Nashukuru. Bwana, na tatizo kubwa sana. Na nina imani kwa kuwa umekuja wewe na kutegemea, na imani itawezekana.
Hamna tatizo, ishaisha. Ndio.
Na mtoto wangu nilimwagiza aende kwa mamake, mamake alimhitaji akamtembelee. Lakini mpaka sasa hajafika kule. Na yapata wiki sasa. Nimejaribu kutoa taarifa polisi, hakuna msaada niliopata. Nikajaribu upande wa pili kwa wanajeshi wa pia hawajafanikisha. Ndio maana nikaona nikupigie simu wewe, unaweza kunisaidia.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini na kurudisha nyuma kidogo, hapa juzi kati nilimfanyia party. Ile party nilipomfanyia nilimpa zawadi, nilimnunulia cheni. Sasa ile cheni ina GPS.
Ndio.
Sasa hapa inasoma imesimama sehemu. Na mimi hiyo sehemu sitambui.
Unaweza ukanionyesha?
Naweza kukuonyesha. Hii hapa.
Mr. Loni.
Yes.
Mimi hivi vitu sina utaalamu nao. Ushanielewa? Ila mimi na vijana wanaweza kuifanya hii kazi. Na kuthibitishia 100% hii kazi wanaiweza.
Wanaiweza kweli?
Wanaiweza kabisa yani.
Hakikisha mtoto wangu anapatikana.
Naacha kazi, nafanya kazi. Na kuthibitishia kwa hili naondoka sasa hivi kuwatafuta.
Sawa, mimi hata wewe nitakulipa kwa ajili ya kufanya shughuli yangu mimi. Sasa jitahidi mtoto wangu apatikane, mtoto wangu kwanza, mambo mengine baadaye. Si unajua mimi kwangu pesa sio tatizo.
Ndio.
Tatizo ni mtoto wangu inatakiwa apatikane.
Doni.
Yes.
Mimi ngoja niondoke sasa.
Nakutegemea.
Sitaki maneno mengi.
Haya, jitahidi.